Karibu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Victoria Media TV. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Victoria Media TV na kupeperushia habari toka mashariki mwa DRC. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe na comments na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku asubuhi, mchana na magharibi. Hii ni Victoria Media TV, karibu tukupashe.
Jambo jambo wa baba na wa mama, jambo wa vijana, wavulana kwa wasichana. Ni coordinateur wa Wazalendo Samadar Mwami Wembasi. Ujumbe ambao niko nao ninajiadresse kuba general ba voya combattant ba resistant ba province de resistance du territoire na ville ya Uvira. Hii message inawaletea musiwe distrait na mazungumuzo ambayo inayofanyika ya kuafaiblire batu. Hizo magari ambazo gouverneur Purusi iko nataka apitishe pale hapo Kamanyola Katogota, wa general wa wazalendo na wazalendo wote wanajeshi hamiri, muwe wahamiri jeshi wenye kujua ya kwamba hakuna mahusiano kati ya adui. Biblia inasema hakuna ushirika wa giza na nuru. M23 ni giza, wazalendo na FARDC ni nuru. Hakuna vitu vinavyoweza kutoka kwa adui yako eti vikujie vitaleta usalama. Ndugu zangu, munisikie. Yesu aliambia wanafunzi wake, adui wa mutu ni ule wa nyumbani yake. Adui wa mutu ni wa nyumbani mwake. Mujue wanaotraire wakongomani ni wakongomani wengine, wanaoua wakongomani ni wakongomani wengine ambao wenye wako na njala ya mkishwa, ambao wamekwenda kujiunga na hao wenye Rwanda warugaruga. Ni wakongomani ambao wako na njala ya mkichwa. Yeye gouverneur Jean-Jacques Purusi mwenye tasema kama hiyo magari ya chakula itoke Bukavu mu M23 ikuye Uvira. Eske balimwambia kama Uvira tuko na njala? Nani mtu wa Uvira mwenye aligonjwa akashindwa kujitunzisha kwa dawa? Nani alimwambia kama wazalendo wanakosa madawa? Nani anamwambia? Kwa hiyo ndugu zangu, hamiri jeshi, wanajeshi wa raia wakamilifu kwa Mungu, wazalendo wa Sentinelle de la RDC, CVDP, ba VDP, ba reserviste, ba RAD, na waomba munisikie vizuri. Hiyo magari ikipita, hiyo ni teste ya kuangalia kama muko wa resistant na hamuko en collaboration na hao Wanyarwanda warugaruga. Hamtakula rushwa na hamuyakula rushwa na hamtakulaka rushwa. Hizo magari zikipita, kusema muko en complicité na yeye Jean-Jacques kukapatisha Uvira.
Kumbe hiyo magari ikipita pale muchome. Sisi hatuko watumishi wa société civile au masociété civile, sisi ni watumishi wa serikali, tunapigania udongo wa mababu zetu. Sasa muangalie namna gani Goma ilikamatwa, muangalie namna gani Bukavu ilikamatwa, na nani autorité mwenye alishukaka Bukavu kuya kusensibiliser babiana na kuambia babiana musitike tupiganie nchi, pour que leo huyo gouverneur Jean-Jacques Purusi aseme eti tupitishe hizo magari kutoka waasi. Natumaini muko bavoya kombata, muko bahamiri jeshi na muko wanajeshi hamiri, muonyeshe kazi ya uzalendo, maana hakuna ushirika wa giza na nuru. Gari zitoke mu M23 za chakula, za madawa, eti zinakuya Uvira, hiyo ni sumu. Na mkipitisha hizo magari mutaona kenye kitakuya nyuma ya hizo magari. Natumaini hiyo magari hakuna kupita, na ikipita pale mchome hizo magari. Na kama nilivyosema kwamba huyu gouverneur Purusi huyu tushamuweka mu mikono ya gouvernement central. Tunaomba ministre wa intérieur, tunaomba madame la premier ministre, chef du gouvernement na ministre wa intérieur, mubebe mutu wenyu, mubebe mutu wenyu akuye kurudia. Sisi tumekwisha kamata Bukavu au gouvernement mumekwisha kuelewana mwa hiyo maakoro yenyu ya macessez-le-feu. Maana sisi wazalendo hatukutaka ile, tulitaka tupige na tukamate mingini yetu iliyovamiwa na hao warugaruga wenye Rwanda kutoka Rwanda wanaoua watu usiku na mchana. Kwa hiyo natoa message kusema hiyo magari isipite. Hakuna convention, hakuna maongezi ambayo tumeongea tumeelewana. Hiyo magari inatoka kwa adui, na magari na chakula ni vitu vya adui, mchome. Mjue kwamba adui wa munyumba ni wa munyumba. Kama balikamatisha Bukavu, basikie kamatisha na hapa Uvira. Balichunga bakamatishe Bukavu, njo baseme bataanza kupigania Bukavu. Kwa nini habakusensibilize batoto wakati vita vingali Katana, wakati vita vingali Goma? Sasa mujue kama ni siasa, c'est la guerre politique yenye iko politisée yenye tuko tunapigana. Mena mtu mwenye iko Belge, huyo Jean-Jacques Purusi ni Mubelge, yeye ataruka ni mtu umoya, ataruka yake anaenda Belge. Jean-Jacques Purusi hana mtoto mwenye iko Maimai, hana mtoto mzalendo, hana mtoto umu Mkongo. Munielewe mzuri. Natumaini ya kwamba mmenisikia. Mumeona alikuya akasema mpaka kamate hubu miete contribution yenye ba commerçant ba pétrolier bako wanapatia wazalendo, njo yenye anasema eti mpaka aikamate juu bazalendo bakose chakula, bakose nguvu mu ligne de front. Sasa mnaona kama huyo mtu tuko pamoja na yeye. Huyo mtu aliambia wazee wa Uvira aseme kama abalipi hiyo taxe ku province atabatraiter comme M23. Tunaona kama yeye sasa njo M23 wa nguvu mwenye alikamatisha Bukavu, anataka kuya kukamatisha na hapa Uvira. Sasa sisi hatutamkubalia. Tuko na Mungu mzima ambaye anapigana vita pamoja na sisi na amesimama pamoja na sisi. Huyo M23 wenyu, huyo M23 wako hatafika Uvira. Ni kiongozi wa wazalendo ambaye Anaambia wazalendo, hizo magari zikifika pale muzichome. Pa question ya kuzivukisha, ni sumu, ni politike ya kuya kukamatisha watu, kukamatisha Uvira, kuuisha bamama na bababa na batoto wetu. Muangalie Bukavu, watu wenye bako wanakufa na Nord Kivu. Tuache ma distraction. Haiko bamaimai ba general, haiko purusi ndio tabavika magrade. Grade zitatoka na kazi ambayo mko mnafanya, mko bakongomani na mko na droit kutumikia nchi na kuwa wanajeshi wa nchi. Magrade mtazipata, lakini hiyo magari muchome ukipita pale. Ni sauti ya coordinateur wa Wazalendo Samadar Mwami Wembasi.